Omayra Sanchez. Leo nina historia ya kuhuzunisha kidogo inamuhusu mtoto aitwaye Omayra Sanchez aliyeaga dunia kwa mateso na kuacha jina lake liendelee kumwenzi kwa ushujaa aliyouonyesha katika saa zile za mwisho kabla ya kifo chake. Mwandishi ni Omar Zongo na mimi ni Maria Joseph. Alikuwa ni mtoto wa kike. Alikufa na umri wa miaka 13 mwaka 1985 katika janga la volkano huko Colombia katika kijiji cha Armero. Baada ya volkano kulipuka na kuharibu miundombinu ya kijiji hicho, Omayra alikwama katika harakati za kujiokoa kutoroka tukio hilo. Alikwama sehemu ambayo ilikuwa na dimbwi la maji nje ya nyumba yao baada ya nyumba hiyo kuharibika na kudondoka kwenye dimbwi hilo. Baada ya kukwama kutokana na hali duni ya vifaa vya uokoaji kwa wakati ule, ilikuwa vigumu kuweza kumnasua mtoto huyo ambaye miguu yake ilikuwa imekandamizwa na ukuta pamoja na mbao za nyumba. Zoezi la uokoaji la mtoto huyo lilitumia siku 3 pasipo mafanikio mpaka mauti alipomkuta. Mpiga picha maarufu Frank Fomer alikuwa kwenye tukio, ndiye aliyepiga picha maarufu ya mtoto huyo muda mchache kabla ya kukata kauli ya mwisho, picha ambayo ilizua gumzo pande zote duniani. Mpiga picha alisimulia kwamba lilikuwa ni tukio la kusikitisha kuwahi kushuhudia baada ya kuona hisia za mtoto yule pale alipokuwa akihangaika na kulia. Omayra katika saa 60 za mateso yake alionekana katika hali tofauti tofauti kabla ya mauti kumkuta. Mara nyingi alionekana akifurahi, kuimba na kucheka akiamini ataokolewa kwenye janga hilo. Muda mwingine alionekana akisali na kuwashukuru waokoaji kwani aliamini ataokolewa hapo. Mpaka siku ya tatu ndipo alipobadilika na kuanza kulia mara nyingi kwa sababu alikuwa ameshakata tamaa. Damu zilimtoka ndani ya macho baada ya mishipa kupasuka na macho nayo yalibadilika na kuwa meusi. Kwa mujibu wa vyanzo vinaeleza kuhusu mtoto huyo, vinasema walikuwepo madaktari ambao walipendekeza aachwe afe kwa sababu kumuokoa kwake kungesababisha Omayra akatwe mwili wake, jambo ambalo lingeweza kumletea shida maishani. Waokoaji kutokana na hali duni na ukosefu wa vifaa vya uokoaji walishindwa, kwani ilipofika tarehe 16 ya mwezi wa 11 mwaka 1985 saa 4 na sekunde 5 asubuhi, Omayra alikata roho, na ndipo Frank Fomer alipobahatika kupiga picha hiyo maarufu ya Omayra punde tu kabla ya mauti. Katika janga hilo zaidi ya watu 23,000 walipoteza maisha. Picha hiyo iliorodheshwa kama The World Press Photo of the Year. Mungu apumzishe kwa amani Omayra. Hakika kifo chake ni somo na fumbo gumu tena la huzuni kwetu sote. Ili usipitwe na video zetu, tafadhali usiache kubofya kengele hapo chini kupata notification kila tunapopandisha makala mpya. Pia usiache kulike, kushare na kucomment. Asante.